Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Siku ya jana tumeshuhudia dabi ya Kariakoo ni Simba na Yanga, na Yanga wanaibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini pia na pointi tatu muhimu. Lakini kama unavyofahamu kwamba Yanga nao wako katika mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukiangalia Yanga wamebakiza michezo miwili na tayari wameshiriki michezo 32 mara baada ya mchezo wa jana, na Simba wameshiriki michezo 30, wamebakiza michezo minne. Yanga wakiwa na pointi 70 na Simba wakiwa na pointi 73. Tofauti ya Yanga na Simba wanazidiana michezo miwili, lakini pia na pointi tatu. Ili Simba waweze kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021 ni Simba wapate pointi 4, yani Simba wapate pointi 4 na Yanga waweze kushinda michezo yote. Yani hata kama Yanga wanashinda michezo yote waliobakiza miwili, Simba wakipata pointi 4 tu, yani wakishinda mchezo mmoja na draw moja, basi moja kwa moja wanatangazwa kuwa mabingwa wapya kwa mara nne mfululizo. Lakini Yanga ili waweze kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, inabidi Simba Sports Club wapoteze michezo yote iliyobakia au wapoteze, ndio hivyo, inabidi wapoteze michezo yote iliyobakia, huku Yanga washinde michezo yote. Na kama Simba wakipoteza michezo mitatu alafu wakashinda mchezo mmoja ambapo watafikisha pointi 76, alafu Yanga nao wakashinda michezo yote, basi moja kwa moja Yanga wanatakiwa wafunge magoli zaidi ya 27 ili waweze kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi ya Vodacom Tanzania. So ukiangalia mbio za ubingwa zinaelekea ukingoni, Simba wakihitaji pointi 4 na Yanga wakihitaji pointi zote, wanahitaji pointi zote, lakini pia wakiombea Simba iweze kupoteza michezo yote iliyobakizwa, na huku Yanga wakitakiwa wafanye vizuri katika michezo ambayo imebakia. Na nikikukumbusha kwamba michezo minne ambayo Simba wamebakiza Namungo, KMC, wamebakiza Namungo, KMC, Azam, lakini pia na Coastal Union. So ukiangalia michezo minne ambayo huenda ina ugumu au haina ugumu, lakini ukiangalia michezo mingi Simba watakuwa katika uwanja wa Mkapa, sehemu ambayo Simba kwa asilimia kubwa huwa wanapata matokeo kwa urahisi sana. So naweza nikasema kwamba mbio za ubingwa zinaelekea ukingoni na Simba wakiwa na probability kubwa ya kuwa mabingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini tusielekee huko zaidi, turudi katika pointi kubwa muhimu ni kwamba siku ya jana mchezo wa dabi ya Kariakoo na kitu ambacho kimepelekea Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuibuka na pointi tatu, niseme kwamba kuna matukio ya utata ambayo yalitokea. Nitaomba ni kusomea baadhi ya vitu ambavyo vimetokea katika mchezo wa jana, lakini pia na ni kipi ambacho kinaendelea, na je, maamuzi ambayo yaliweza kutendeka katika baadhi ya matukio, je, yalikuwa na usahihi au hayakuwa na usahihi? Kwa sababu katika mchezo ule kulikuwa kuna matokeo au kuna matukio ambayo yalikuwa na utata katika maamuzi. Lakini moja kwa moja nitaomba nikupitishe kwa Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media, yeye akizungumzia baadhi ya mambo. Nitaomba ninukuu mambo machache na kwa uchache kabisa, alafu tuelekee mambo mengine na wachambuzi wengine wanazungumziaje mchezo wa jana na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea kwa siku ya jana. Tukianza katika mambo 10, nitaanzia namba 5. Namba 5, Ali Kamwe anasema hivi: Shomari Kibwana, wow, what a performance dhidi ya mawinga bora East Africa. Kijana alitulia, alicheza kwa moyo wake, alijitoa kukimbia na kujitolea kuweka miguu yake kwenye kila hatari. Namba 6, nilipenda reaction ya wachezaji wa Simba kipindi cha pili. Boko alikuwa vyema kwenye pressing, Miquissone akaongeza pressure na Wawa akawa anapiga mipira mingi mirefu kwenye nafasi. Namba 7, nafikiri Simba ilihitaji sabu ya Dilunga kipindi cha pili kabla ya Kagere na Mugalu. Kwa nini Simba ilihitaji kasi katikati ya kiwanja? Dilunga angewapa option nzuri katika kutengeneza nafasi kuliko kujaza striker ambao walitegemea kufunga kwa mipira ya juu tu. Namba 8, Feitoto, hii performance ya leo anaweza akaitunza kwenye dayari yake. Wow, utulivu na ukokotaji wa viwango vya pasi za uhakika. Asante sana Feitoto. Lakini pia namba 9, nafikiri Dickson Job alitanua mwili wake kwa mkono, ilistahili kuwa penalty. Nafikiri pia Morrison alivutwa akiwa ndani ya boksi, ilistahili kuwa penalty. Ali Kamwe anakuambia kwamba nafikiri Dickson Job alitanua mwili wake kwa mkono, ilistahili kuwa penalty. Nafikiri pia Morrison alivutiwa ndani ya boksi, ilistahili kuwa penalty. Namba 10, well done Dickson Job. Shabalala aliteswa na kasi ya Kisinda kwa kukosa msaada wa winga. NB man of the match Mzee Mpili. Ali Kamwe anathibitisha kwamba Simba Sports Club kwa siku ya jana walistahili kupewa penalty mbili, lakini mwamuzi Mwandembwa akapeta. Lakini pia akuishia kuweka kituko kidogo, ameposti picha ya mzee Mpili na kusema hivi, neno moja kwake mzee wetu Mpili, maana mzee huyu Mpili wa Akwilini aliweza kusema kwamba Simba hawatapata bao na Yanga wanakwenda kushinda. Ni miongoni mwa wazee ambao kidogo ni wazee wa Yanga, wana maneno kweli kweli. Lakini pia tusiishie hapo, tunaelekea kwa Jemedari Saidi. Jemedari Saidi huyu ni manager wa baadhi ya wachezaji ambao wanashiriki ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia naye ni miongoni mwa wachambuzi wa michezo kutokea E-Digital. Ye akazungumzia penalty ambayo walinyimwa Simba. Ameposti video hiyo na chini anaweka caption kwa kusema hivi, penalty hii haikuwa na shaka kwamba ilipaswa kuwa penalty, ila mwamuzi Emmanuel Mwandembwa ilimpita. Pamoja na yote, mabeki wa Yanga Sports Club siku ya jana walicheza kwa kiwango cha ligi kuu, wanastahili pongezi. Lakini niseme kwamba namaliza na Privadinho. Privadinho ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Clouds Media. Yeye kaposti caption hii kwa kusema hivi, kwa ufupi sana kabla sijasahau, Morrison alistahili kupewa penalty. Nadhani ni tukio ambalo labda mwamuzi alihitaji VAR kujiridhisha kwamba pale ilihitajika VAR. Ni mfumo au teknolojia ya kisasa ambayo inarejea matukio ambayo yanakuwa yametokea. Huenda mwamuzi kuna matukio anaweza asiyaone kulingana na kasi ya mchezo. Kwa hiyo ule ni mfumo ambao unamwezesha kuweza kurejea baadhi ya matukio na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo unaambia kwamba Bernard Morrison kwa lile tukio ambalo alifanyiwa alistahili kupewa penalty, lakini mwamuzi Emmanuel Mwandembwa akapeta. Kuhusu issue ya Dickson Job ni penalty halali isiyohitaji mjadala, alitanua mikono. So anakuambia kwamba hata ile mkono au ule mpira alioondoa Dickson Job mara baada ya ile cross iliyopigwa na Bernard Morrison, so anakuambia kwamba nayo ilistahili kwa penalty. So na Privadinho naye anathibitisha kwamba siku ya jana Simba walistahili kupewa penalty mbili, lakini mwamuzi wakati Emmanuel Mwandembwa alipeta na akawanyima Simba penalty mbili. Kwingine Bocco alistahili kadi nyekundu bila kupepesa. Ya, anasema kwamba kwingine John Raphael Bocco na odha wa Simba siku ya jana alistahili kupewa kadi nyekundu bila kupepesa macho. Hayo ni matukio ambayo yametokea katika dabi ya jana, ni Simba na Yanga. Nadhani ni dabi ambayo iliweza kusisimua. Tukiangalia dabi ya kwanza ilihairishwa, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 5, ikaahirishwa kwa sababu nyingi ambazo nadhani tulikujuza na nyingine bado hazikufahamika, lakini siku ya jana hatimaye ikatimia tarehe 3 mwezi wa 7 2021, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga wanacheza na Yanga wakaibuka na ushindi wa goli 1-0. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba tutaomba matukio hayo lakini pia na matokeo hayo yawajulishe ni nani ambaye alitukimbia au ni nani ambaye alikimbia tarehe 8 ya mwezi wa 5. Ni mambo baadhi ambayo yametokea, lakini pia ni matukio ambayo nimekusomea na baadhi ya watangazaji na wachambuzi wameelezea juu ya matukio ambayo yametokea kwa siku ya jana, na Simba wakionekana kwamba wamenyimwa penalty mbili za wazi. Je, kwa upande wako unazungumziaje penalty hizo ambazo wamenyimwa Simba, na unahisi ni kipi kifanyike na kwa nini waamuzi wanakuwa kama wanapendelea upande fulani na kitu ambacho kinafanya katika matokeo yanakwenda ndivyo sivyo kulingana na matukio ambayo yametokea uwanjani? Una yapi? Shaka kwenye upande comment, comment section. See you next. Bye bye.